Siku ya leo ni kwamba hali inazidi kuwa mbaya na moto unazidi kuwaka. Waasi wa M23 kilio kimekuwa kikubwa kwao. Kwa hiyo mbele ya kuendelea na habari yetu, ndugu msikilizaji wetu, ningekuomba tu wewe ni kusubscribe kwa channel yetu hii ili unapata habari za ukweli. Habari zetu ni habari zilizokuwa na za ukweli na uhakika ndani yake. Kwa hiyo ukikuwa unafuatilia TV yetu utakuwa unafanya kitu bora kabisa na utakuwa unapata habari kila muda, kila siku zinazoendelea katika eneo hili la Est ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa na mgogoro unaoendelea mpaka sasa kati ya jeshi la FARDC pamoja na waasi wa M23 M23. Kikubwa tu ni wewe kusubscribe kwa channel yetu ya Ngendo TV ili uwe unapata habari kwa muda muhafaka kabisa. Kabla haujajua ama jua gisi gani ya kujiabone ama kujiunga, basi ningekuomba unipe muda huu wa sekunde 2 nikuelekeze gisi gani utafanya ili ujiabone. Najua unaona chini ya hii video hapa chini kuna sehemu wanaandika abone. Msikilizaji, usitikisike hapo, unifuate kwa makini ili nikupatie habari inayoendelea kwa sasa hivi kwa muda kama na huu. Kwa kikubwa kwanza katika yote, wewe usubscribe kwanza hapa chini. Chini ya video kuna sehemu wanaandika abone ama subscribe chini ya hii video hapa chini. Kisha unagusa hiyo sehemu. Ukigusa hapo utakuwa unafanya kitu cha muhimu sana. Na kama wewe umeshajiabone, kwa hiyo ningekuomba tu unitege sikio kwa makini, na kama hujajiabone ningekuomba ufanye hivyo jinsi nilivyokuelekeza, kwa sababu utakuwa unafanya kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo ningekuomba sasa unitege sikio na kuja kwa habari yenyewe, habari husika. Siku ya leo tariki 28, waasi wa M23 wanatafuta kwa kukimbilia. Msikilizaji wetu, ni kusema kwamba kama ulikuwa haujajua kuhusu siku ya leo ilivyotembea, hali mpaka sasa hivi katika mji wa Lubero hali ni hatari sana. Jeshi la FARDC pamoja na wazalendo linaendelea kusonga mbele, kusogeza adui mbele. Yaani hii inaitwa Operation Fukuza Mwizi. Unajua Operation Fukuza Mwizi? Yaani ile operation ya kumtoa mwizi atoke kwenye upango wako. Na hii ni baada ya rais wetu kutoa wito mpaka kuhakikisha mwaka unafungwa, M23 inatoka katika eneo zote za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpaka sasa hivi FARDC imeshikilia vijiji 7 ambavyo vilikuwa vinashikiliwa na waasi wa M23, na bado wanazidi kusonga mbele kwa sababu M23 ilikuwa imeshachukua ama imeshamiliki eneo zote zote za mji wa Lubero. Yaani eneo zote walikuwa wameshamiliki na kuanza kujipangilia jinsi gani watakavyofanya kutembeza nchi wanavyotaka wenyewe. Sasa basi, jeshi wazalendo na jeshi la Jamhuri ya Kongo inaamua kusaka na imetoa wito kwa kila mkaaji ambaye anaishi kwenye kijiji chochote kile ambacho kinamilikiwa na waasi wa M23 watoke. Kama ulikuwa hujasikia huu wito na kama ulikuwa hujapata huu ujumbe, hii habari, kwa hiyo kuanzia leo ujue kwamba jeshi la Kongo limeamua kutoa waasi wa M23. Sasa hivi moto, watu hawatulii tena. Vita inazidi, ni vita, vita. Ukisikia vita, moto ni moto kweli.
Kwa leo hivi nakukwambia waasi wa M23 wanaunguza vichwa, wamekufa na wanakufa hadi huruma. Hivi ninavyokuambia sasa hivi maiti zinajaa za M23, maiti zinajaa kila njia tunayopita ni maiti zinajaa. Operation sasa hivi ambayo jeshi la Kongo limekuja nayo ni operation kali sana. Kwa hiyo watu wote ambao wapo maeneo, watu ambao si waasi, kwa sababu kuna wananchi na waasi. Waasi wote ambao wako maeneo yoyote yale ambako kuna waasi wa M23 wanaambiwa watoke, na kama hawakutoka wasilaumu, kwa sababu sasa hivi inakuwa ni operation ya kusafisha mji. Hivi mtuto ni kila muda ni vita, kila muda waasi wanasakwa na wanakimbia sana. Kwa hiyo msikilizaji wetu, kwa kunitega sikio yako vizuri kwa makini, usisahau kusubscribe kama nilivyokuambia mara ya kwanza. Usisahau kujiabone, usisahau kujiunga, kusubscribe kwa channel yetu ya Ngendo TV. Ni kusema ya kwamba waasi wa M23 sasa hivi wanakuwa wanaachilia, wanakimbia miji ambao walikuwa wanashikilia katika maeneo ya Lubero yote. Sasa hivi wanakuwa wanakimbia, wanakufa, wanawaua mpaka huruma. Kama ulikuwa hujui ujumbe, kama ulikuwa hujajua hii habari, ningekuomba uisikilize na uitegee sikio na uifate, kwa sababu hii ni habari ya leo tariki 28 mwezi huu tunao. M23 inatafuta njia ya kukimbilia. M23 inatafuta kwa kupenyea. M23 inakufa vibaya sana. Operation ilikuwa sasa hivi ni operation mbaya sana. Jeshi la Kongo limekuja, yani limejiandaa kivita kabisa, kwa sababu kwa hali hii eba najua ni hatari. Na kuna baadhi hata kwenye mitandao utaona picha nyingi sana za mamaiti ya waasi. Kwa hiyo tungekuomba ujumbe huu utumie kwa watu wengine ili wawe napata habari kwa muda sahihi, wawe napata ujumbe kwa muda sahihi. Kwa hiyo tunashukuru kwa muda wako kwa kutusikiliza, na kama ulikuwa hujajua hii ni TV yako inaitwa Ngendo TV. Kikubwa ni wewe kujiabone, kugusa chini ya video unajiabone, unakuwa unapata habari muda wowote. Tunashukuru na tunakuomba endelea kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Na kama picha unavyoiona hapo hivyo, hao ni waasi wa M23, hawajui waende wapi, wanakuwa na juta na kuunguza vichwa. Juta na kuunguza vichwa. Mpaka sasa hivi operation ambayo ipo ni operation kali sana. Baadhi ya M23 wanasema kwamba hawakuwa wanategemea kama Kongo inaweza ikafanya hichi kitu.
Baadhi yao wanasema kwamba huu ni unyama, ila operation ambayo ipo ni ya kuhakikisha wanasafisha miji yote. Kwa hiyo muda kidogo nitakwambia habari itayofuata, nitakwambia ni miji mingapi ambayo ilikuwa imeshikiliwa na M23, ni miji mingapi ilikuwa inashikiliwa na M23 na jeshi inapangilia kitu gani, na mpaka sasa waasi wapo katika maeneo gani. Kwa hiyo ningekuomba tu usubscribe, ujiabone ili usikose habari ambazo zitakuwa zikitoka ama zikiendelea kwa kila siku. Ila hiyo ni ofa nakupa ya kwamba utufuatilie habari inayofuata muda mwingine, kusema kwamba tutakuelekeza ama tukwambie ni miji mingapi na jeshi linataka kitu gani kwa waasi. Ila neno ni moja tu, ni kwamba waachie miji yote ambayo walikuwa wakishikilia. Asante na nashukuru kwa muda wako.